Anachukua ubingwa leo, anachukua ngao ya jamii,
Ya, ni kweli amechukua ngao ya jamii leo dhidi ya Azam. Wamepambana kweli na timu yao iko vizuri, ndio maana amechukua leo.
anastahili.
Wanastahili kuchukua ubingwa sababu kikosi chake ni kizuri, yani kina wachezaji ambao wamekaa muda mrefu, kikosi ni kizuri, kuna walali wa kuchukua kombe ngao ya jamii wamechukua. Tuangalie kwenye ligi kuu, mimi ndio maana nasema kwamba Yanga wachezaji wake wako wale wale, wameongezea tu maongezeko kidogo. Sisi tumevunja kikosi, kikosi chetu ni kipya, ila sidhani kama kwenye ubingwa mimi kama Simba nikasema asilimia zote kwamba nitachukua ubingwa kwa kikosi hiki ambao nimesajili. Ni ngumu sana kwa kikosi ambacho umeanza nacho moja. Ni ngumu sana kuchukua ubingwa, ila ninachosema tu kwamba kama tutachukua ubingwa basi ujue kwamba ni jitihada za wachezaji wamepambania logo ya Simba na kuchukua ubingwa. Lakini kwa kuhusu ubingwa bado tukijenge kikosi chetu kwanza mzidi ya misimu miwili ndio tuangalie namna gani ya kuchukua ubingwa. Naam.
Katika mbio za ubingwa Simba umeiondoa rasmi mzee Msako Simba kabla hata ya ligi haijaanza.
Kulingana na performance ya wenzetu bado ni nzuri, na performance yetu katika mechi mbili zile zilizopita za Simba Day na ngao ya jamii dhidi ya Young African tumecheza mpira mkubwa sana, tofauti na leo. Sawa, tofauti na leo ambao tumecheza na Coastal Union, kwamba yani Simba kwa leo amecheza mpira mdogo sana dhidi ya Coastal Union. Naam.
Unaweza kusema Young Africans kwa sasa hivi imeshindikana.
Yanga kwa sasa hivi yuko vizuri. Yanga kwa sasa hivi yuko vizuri. Yanga hatuwezi kuidoubt kwamba Yanga kwa sasa hivi iko vizuri kulingana na performance aliyokuwa nayo. Kama kamfunga Simba goli 1 na akamfunga Azam goli 4 kwa 1. Yanga iko vizuri. Iko vizuri na kule alikoenda katika pre-season yake ametumia vizuri pre-season yake, amekuja na kombe. Kwa hiyo hatuwezi kubeza kwamba Yanga ni wazuri, bado ni wazuri kwa sababu maongezo yao ni madogo sana. Ila na imani kwamba kwenye ligi kuu tunaenda kuanza katika ligi kuu, timu zingine ndogo ndogo wajiangalie sana kwa Yanga, watapigwa goli 5, 4, 5, 6. Naam.
Azam leo alitepeta wapi mbele ya Yanga?
Azam leo mimi sijui, Azam naona mimi sielewi kwamba wametepeta wapi. Wameshindwa kulinda lile goli lao zuri walifunga Faisali. Na mimi mwanzo kabisa nilisema kwanza Faisali ndio atakayekuwa mfungaji wa bao. Na ni kweli Faisali amefunga bao. Ila wameshindwa kulinda goli lao. Umeona mpaka wakaruhusu goli na mpaka wengine kwa kuchanganyikiwa mpaka wakajifunga. Wakajifunga goli. Kwa hiyo yani kila kipande, kila upande Azamu wameshikwa na Yanga.
Yanga walikuwa bora zaidi yao.
Yanga walikuwa bora zaidi yao.
Ulipata surprise siku ya leo.
Ni kweli ilikuwa ni surprise kwa siku ya leo. Kwa kweli Yanga, mimi nisiongee unafiki. Yanga haishikiki kwa kipindi hiki, haishikiki.
Yanga ishikiki, Yanga ya moto.
Yanga ni ya moto, haishikiki. Naam,
Ubaya Ubwela umeshindwa kufanya kazi.
Ubaya Ubwela umeshindwa kufanya kazi. Ndio. Kwa hiyo yani dhahiri shaili kwamba Yanga wako vizuri. Yanga wako vizuri. Yanga wako vizuri.
Umeshusha mapanga mapema.
Nimeshusha kwa sababu nimeiona Yanga iko vizuri. Kwa sababu yani sisi wenyewe kipindi tunasema pila biliani, kipindi hiyo Simba ilikuwa iko vizuri, sasa hivi Yanga iko vizuri, tusipepese macho. Yanga iko vizuri, usajili wao ni mzuri. Umeona bwana? Chama ameenda pale kwa ajili ya kucheza kwa Yanga, imeshindikana kwa sababu Chama hawezi moto wa Pacome Zouzoua, hawezi moto wa Max Nzengeli, hawezi, yani Chama hawezi kwa wale wachezaji wa Yanga waliokuwepo sasa hivi. Ndio maana nasema kwamba Yanga iko vizuri. Yanga atakuwa vizuri, nashukuru sana. Tuendelee kuanza kuangalia kwenye ligi kuu tunapoenda. Mimi nadhani kila mechi nitakuwepo mechi ya Simba popote napoenda.
Naenda kuanza sana Tabora katika ligi kuu Tanzania bara.
Naelekea huko huko Tabora. Kama tutaondoka basi tutakuwepo wote. Tutakuwepo wote inapoenda Simba.